Aende kwenye ataenda.
Sasa nataka uone wakati tunakuja kuconfirm beacon zako kabla ujenge ni nini surveyor anafanyanga. So one thing, surveyor tushachukua coordinates na tushapiga hesabu yetu. Machine ndio hii. Sasa what we are, tunahitaji tu peke yake, tunataka kujua hii beacon iko wapi. Hii ni kini beacon tunachimbua. Tumepatana? Sasa nini, umesikia imepiga kelele? Umesikia kwenye imepiga kelele? Sasa hapo surveyor anaachanga kama umetoa na tumeacha pipe. Sasa tukiacha pipe hapo, sasa ni kuja tu kuweka simiti na kumaliza. Sasa one thing unafaa kuona, hebu angalia. Angalia some dynamics. Angalia kwenye beacon iko. Angalia kwenye beacon na wall kwenye iko. Hebu chukua, rudi nyuma, rudi nyuma kidogo. Angalia kwenye beacon imewekwa. So 9 meter road iko hapa na hii ni wall iko. Sasa mimi sijui nitacomment aje. Si kama hii itabidi amebomoa kwa sababu beacon inafaa kuwa hapo. So it's time you be cautious. Wakati kabla ujenge, hire your surveyor. Surveyor anakuja ana confirm property line zako ziko wapi. Where is your legal demarcations ziko wapi? Na ndio hiyo. Na tumeona nini? Hebu nataka uende hapo. Hebu ingia hapo kwa mahindi. Ingia hapo kwa mahindi tu waone. Waone. Niangalie hii dimensions ziko aje? Hii dimensions ziko aje? So always hire your surveyor so that you usiende unnecessary loss. Usiende kuweka wall yako na beacon zako ziko salama. Thank you.